Mimi naitwa Ami Ramadhani Mpungwe. Ni balozi mstaafu na asili yangu natokea Ifakara ambako mimi na marehemu Profesa Benno Ndulu tumetoka sehemu moja na ambapo sote tulizaliwa na tumekuwa pamoja, hasa kuanzia elimu ya awali, elimu ya msingi. Yeye mwenzangu alikuwa darasa moja mbele yangu na tumefahamiana miaka yote kwa karibu kabisa, na kwa katika mazingira tuliokulia kule kwetu Ifakara, na kama jamii nyingi za Kiafrika, jamii ilikuwa ndogo na upanuzi wake mnakuwa kama sio tu marafiki, mnakuwa kama ndugu. Kwa hiyo Benno na mimi tulikuwa kama ndugu wa karibu sana, na hata baada ya kupishana kidogo kwenda shule mbalimbali baada ya shule ya msingi, tukakutana tena chuo kikuu cha Dar es Salaam, na baadaye tulipoanza maisha ya kazi tumekuwa tunawasiliana kwa karibu kabisa, na kwa miaka ya karibu baada sote kustaafu, na hasa katika kipindi hiki cha corona kilipoanza, tulikuwa sana tunatumia muda mwingi kule kwetu Ifakara. Kwa hiyo tulikuwa mawasiliano ya karibu sana. Benno alikuwa mtu mmoja mwenye kuwa na ushirikiano wa karibu sana na wenzake, na hasa tulipokuwa wadogo, kubwa lilikuwa linatushirikisha. Benno alikuwa katika zile timu zetu za mpira za utoto zile cha ndimu. Benno alikuwa mchezaji mzuri sana wa mpira na ni kipaji ambacho aliendelea nacho hadi chuo kikuu na hata kuchezea timu nyingine za mjini Dar es Salaam hapa kama Young Kenya na akicheza na wachezaji maarufu akina Sunday Manara lakini pia Benno kama inavyofahamika na wengi alikuwa profesa uchumi na ambaye ali maarufu sana chuo kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vingine ambako aliposhiriki hadi kumalizia kwa miaka baada ya kustaafu alikuwa na mahusiano ya karibu sana na chuo kikuu cha Oxford cha Uingereza. Kuwa na ushirikiano na michango yake imekuwa inathaminiwa sana.
Nilifahamiana na Benno Ndulu kuanzia mwaka 72 alipokuwa first year katika chuo kikuu anasoma economics. Mimi wakati huo nilikuwa nimeingia tu kufundisha kama tutorial assistant. Kwa hiyo tulikutana katika mazingira hayo. Niseme Profesa Ndulu alianza kuonyesha uwezo wake mapema sana pale chuo kikuu, hata akiwa second year aliweza kufanya presentation ya paper ya research aliyokuwa amefanya huko Ifakara, na alionyesha kwamba alikuwa na uwezo wa kugundua mambo mapya ya kutoa mchango mzuri kwa kuelewa swala la vijiji na kazi ambayo vijiji inafanya, uchumi wa kijiji. Alionyesha uwezo mzuri tangu akiwa mwaka wa pili. Profesa Ndulu wakati huo alipomaliza kusoma mwaka wa tatu, wakati ule tulikuwa na utaratibu wa idara inachukua wale wanafunzi ambao ni bora kuliko wengine ili kuingia kwenye idara kama walimu. Kwa hiyo kwa utaratibu huo Benno Ndulu alichaguliwa kuingia kwenye idara kama tutorial assistant.
Marehemu Profesa Ndulu nafahamu kwa muda mrefu. Tulikutana naye mara ya kwanza nafikiri mwaka 1979. Alafu baadaye mimi nilikuwa nimekwenda kusoma Marekani, nikarudi mwaka 85. Kwa hiyo tukinimkuta yeye alishamaliza PhD, tukafanya naye kazi idara ya uchumi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mpaka alipoondoka kwenda kufanya kazi Nairobi, Kenya, katika shirika linaloitwa African Economic Research Consortium ambayo kwa kifupi ni ARC. ARC Ilikuwa ni shirika ambalo liliundwa ku capacity building katika Afrika chini ya Sahara.
Kitu ambacho kinamtambulisha kutoka na wengine ni uwezo wake wa kujenga uwezo wa wachumi wengine. Uwezo huo alionyesha tangu idarani, lakini alionyesha vile vile alipokwenda Nairobi akawa research coordinator na baadaye executive director wa African Economic Research Consortium ambayo imejenga uchumi, imejenga uwezo wa uchumi Afrika nzima. Alifanya kazi nzuri sana ya kujenga ya uchumi. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho tunamkumbuka ni uwezo aliyojengea wachumi wengi sana nchini hapa na nje ya nchi. Kwa hiyo pamoja na kwamba hatuko naye, lakini tuko naye kwa maana ya wachumi ambao amejenga uwezo wake hapa Tanzania, hapa Afrika na hata nje ya Afrika. Kwa hiyo kuna Ndulu wengi amewaacha kwa maana hiyo.
Profesa Ndulu alivyoingia Benki Kuu, alilofanya kubwa lilikuwa ni kupanua wigo wa majukumu ya Benki Kuu. Profesa alipoingia Benki Kuu, Benki Kuu ilikuwa na jukumu jembamba la kushughulikia zaidi mfumuko wa bei. Na hii ilikuwa ni kwa sababu inaaminika duniani kwamba Benki Kuu mara nyingi ikiwa na majukumu mengi yanaweza yale majukumu yakapingana. Kwa hivyo unakuta benki kuu nyingi duniani zinajikita zaidi kwenye kuangalia mfumuko wa bei. Lakini Gavana Ndulu alipoingia Benki Kuu, yeye aliona kwamba kwa nchi ambayo inaendelea kama Tanzania, pengine sio sahihi sana kwa Benki Kuu ambacho ni chombo muhimu katika uchumi kutizama tu kwa mtizamo mwembamba wa mfumuko wa bei. Yeye alipanua wigo na kuifanya Benki Kuu iangalie kwa ujumla uchumi mpana wa nchi hii. Kwa hivyo ili kutekeleza hayo, pale Benki Kuu kwanza kabisa aliimarisha sana utafiti wa uchumi. Cha pili, aliweka miundombinu ya kutuwezesha kuangalia uchumi kwa upana zaidi. Aliweka idara ambayo inahusika tu na uchumi mpana. Vile vile matawi ya Benki Kuu ambayo yako mikoani, tulikuwa na tawi Arusha, Mwanza, Zanzibar, na baadaye Gavana Ndulu akaongeza tawi lingine la Mtwara. Kwa hivyo majukumu ya matawi haya yalikuwa ni kuweza kuangalia uchumi wa nchi nzima kwa mapana zaidi. Kwa hivyo hata mikoani Benki Kuu ilipanua sana utafiti.
Naweza nikasema kwamba ni gavana ambaye ameisimamia vizuri Benki Kuu, kwanza katika kusimamia yote ambayo yanaelekezwa na sheria ya Benki Kuu yanayohitajika kusimamiwa na Benki Kuu, yeye amesimamia vizuri sana, na pia amekuwa muhimili mzuri wa kuwawezesha wafanyakazi wa Benki Kuu katika kuwa na mazingira na vifaa stahili ya kuwawezesha kutekeleza majukumu yao.
Ni wakati wake ambapo mifumo mingi ilibadilishwa na vile vile wafanyakazi maslahi yao yaliboreshwa, na vile vile aliwekea maanani kwamba wafanyakazi wakishastaafu wasiathirike baada ya kustaafu. Kwa hiyo alitengeneza mifumo mbalimbali ambayo wengi tunajivunia ambao tumestaafu, na wale ambao wako kazini nao wanajivunia.
Kwanza niseme namuelewa kama ni mtu wa watu, na nikisema mtu wa watu maanake ni mtu mwenye moyo mpana, moyo mkubwa wa kuwachukulia wenziwe, kuwafikiria wenziwe na kuwasaidia wenziwe.
Profesa Ndulu ilikuwa vigumu sana kumpita mtu bila kumsalimia, awe ni wale wahudumu wa level za chini, awe mkubwa kwake.
Unaweza usimsalimie, lakini yeye ukashangaa na kufuata na kusalimia. Ile asubuhi na mapema anavyoingia, anavyotoka jioni, na kuwatakieni kila laheri.
Benno usingemjua kama ni mtaalam kwa sababu aliishi, alijishusha, aliishi maisha ya kawaida ya na watu wote kuanzia messenger mpaka juu. Benno ni mtu wa kuwaheshimu wenzie sana. Alijenga imani na watu walimwamini kumfata wakati wowote. Mimi nitakuwa na mfano halisi ambao ni wa marehemu babake Nora.
Lakini after hearing the story, somehow nimekuwa touched, na all I can say is vision yake imenisaidia sana, and yeah, I hope he rests in peace.
Kwa hiyo Nora basically ni matunda ya mkono wa Benno. Nora baada ya hapo ameendelea na shule, na naamini through funds hizo ambazo Benno alihakikisha zinatunzwa vizuri, Nora aliweza kwenda kufanya degree yake ya kwanza Nairobi.
Profesa Ndulu alikuwa kiongozi wa kipekee, labda niseme, sababu alikuwa mtu kubwa sana, lakini alikuwa very simple. Usingeweza kujua kama alishawahi kuwa governor au yani alikuwa anategemea kwenye kamati nyingi sana za kimataifa hata baada ya kuretire. Lakini saa zingine unamkuta anaenda sokoni, anaenda kununua samaki, anashinda kule, anacheka na watu, anakunywa chai nao. Siku moja alitaka kupanda daladala, tukapiga kelele, tulikuwa tunaogopa. Yani alikuwa very simple. Yeah, problematically simple, almost I can say, yeah. Lakini yeah, he loved people and he was a servant leader. Kwa hiyo mimi nadhani mtu yoyote ambaye atapata opportunity ya kuwa kiongozi anaweza akajifunza kutokana na maisha na Prof. He was always wanting to put people first, yeah. Hakikisha kwamba yani shida za watu wa chini zinatatuliwa kutokana na upeo wake. Alikuwa anajua kwamba ana upeo. Ukimwambia kitu anakwambia, "I know I have a good head," lakini alikuwa haishii hapo. Anasema kabisa, "You have to use your talent to help your people."
Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaweka sana muda na alikuwa anathamini sana kitu chochote ambacho alikuwa ameamua kufanya. Hata siku moja sikuwahi kufeel kwamba ule ukubwa wake na achievement zake zote ambazo amewahi kuzipata duniani, kwa sababu mara zote alikuwa yuko tayari kuhudumu kwa ile task ambayo ilikuwa mbele yetu. So nafikiri hilo ni funzo kubwa sana kwangu mimi kwamba muda wote nikiwa nafanya kazi na watu tofauti tofauti niwe tayari kuhudumia. Na alikuwa na uwezo wa kujichanganya na watu wote, wakubwa, wadogo, na alikuwa anapenda sana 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 kutoa mafunzo hasa kwa vijana.
Mimi nakumbuka katika tunapokuwa tunazungumza katika mikutano yetu ya ndani ya Benki Kuu, marehemu Profesa Ndulu alikuwa hasiti kusema kwamba hii manake kwenye theory ya uchumi manake ni hichi na hichi na hichi. Kwa hivyo anarejesha yale mambo ambayo ni ya kitaaluma anayaleta katika kazi. Na ule mkutano baada ya kuwa ni mkutano wa kawaida unakuwa ni darasa la chuo kikuu. Kwa hiyo watatoa darasa pale kwa dakika 5 au dakika 10, alafu mnarudi tena mnakwenda kufanya kazi.
Profesa alikuwa mtu mwenye bidii na alikuwa anahakikisha wanafunzi wake kama akifundisha anataka darasa zima lielewe vizuri na kufuatilia kwa karibu na kuhakikisha kwamba akiona mwanafunzi ana matatizo alikuwa tayari kumuita kumweleza matatizo yake yanatokana na nini. Yuko tayari kuongeza vipindi kwa ajili yake yeye kufanya tuition. Ni maeneo ambayo alikuwa anahakikisha kwamba angependa wanafunzi wake wakiingia wote watoke wote.
Ndio nia yake ilikuwa inafanya, na alikuwa mfuatiliaji sana. Na kingine tena katika, ingawa alikuwa mfuatiliaji sana, alikuwa pia hataki wanafunzi wasome kwa stress kubwa. Kwa maana kwamba yeye alikuwa mwanamuziki, musician. Kuna kipindi ni kwamba siku ya Ijumaa alikuwa anatupa maswali yalikuwa mengi, baadaye tukilalamika akisema basi mimi tutaonana mahala fulani. Alikuwa anapenda kupiga muziki wa makwizi, yeye mwenyewe musician. Kwa hiyo anafika saa 1 saa 2 wanafunzi wanafurahi, lakini baadaye anakuja tunahakikisha kama tunaendelea na maswali. Na wakati huo tu tunakaa, wakati mwingine tu kwenye maeneo hayo wanafunzi wake tulikuwa tunapenda kumzunguka, tunaendelea kuzunguka naye, na kwa wakati mwingine tunaongelea habari za masomo. Kwa hiyo alikuwa mtu ambaye wanafunzi aliwachukua kama watoto wake wa kuzaa.
Ninakumbuka mwaka juzi 2020 mwezi wa 7 nilimuomba nisaidie kuundania strategy yangu ya hapo ofisini. Nikaita management yangu yote, tulikuwa tuko Moshi, akaja tukazungumza mengi sana. Na hiyo ilikuwa ni, naweza nikasema ni mara ya mwisho, kwa maana katika career alitupa lecture pale. Lakini kikubwa aliniambia, mwanangu Baraka, you have made it. Kitu ambacho sio kirahisi. Nikamwambia gavana, haiwezekani. Aliniambia kwamba nikichukua vidole vyangu vitano hivi katika watu wawili ambao naweza nikasema proudly kwamba I can walk proudly, nimeweza kuwagroom wakafika level ambayo nilitaka, basi wewe umefika. Nikamwambia gavana, tumekaa Benki Kuu miaka 8, mbona hujawahi kunipa sifa hizi? Akasema hapana bwana, vijana nyie, ningekusifia ungejisahau. Kwa hiyo nilikuwa nakupushi na kupushi na kupushi tu, lakini ilikuwa ni push ufike level ambayo sasa hata nisipokuwepo basi najua uta excel. Ni kama alitabiri kifo chake. Tuliongea mengi ambayo hata nisipokuwepo najua hutashindwa tena. Wewe sio tena wa kubebwa au wa kuombewa. Tayari CV yako it speaks for itself mengi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila siku kinanijia kwamba hata nisipokuwepo najua uta excel, I'm proud of you. Kwa mimi hile imenicarry kuendelea kufanya kazi kwa bidii kama alivyokuwa yeye, kuendelea kupambana, kuishi yale maisha ya upendo na watu, kutreat kila mtu equal regardless of the status na vitu kama hivyo. Hiyo ndio ilikuwa sifa kubwa ya marehemu Gavana Ndulu.
Lakini chengine ambacho alikuwa nacho, alikuwa ni mtu mwenye bashasha kubwa, kwa maana ya ni mwanamichezo, alikuwa anapenda mziki, na ukimkuta kwenye mziki huwezi kuamini kwamba hapa nacheza na mziki na mtu kama yeye.
Mimi nakumbuka tukiwa naye hapa Mbweni, time za jioni ni kawaida sana kumkuta profesa anafanya mazoezi katika mitaa yetu hii ya Mbweni. Mimi nilikuwa namtambua kwa vile niko naye karibu. Nadhani watu wengine walikuwa wanamuona tu ni mtu tu anapita, manake alikuwa anajitahidi sana kuweka miwani na kuvaa kikofia hivi. Kwa hiyo kwa mtu wa kawaida inakuwa sio rahisi kumtambua, lakini mimi nilikuwa namuona. Namkumbuka pia Profesa Ndulu kwa namna alivyosimamia matumizi bora ya teknolojia katika kuboresha masuala mazima ya malipo kwa watu sasa wa mitaani.
Kwanza kabisa aliboresha mfumo wa malipo, alafu pili alihamasisha simu za makampuni ya simu za mikononi yaweze kushirikiana na mabenki ili kuweza kupeleka huduma za kifedha vijijini. Hili alilifanya vizuri sana kwa kweli, na hata tukiangalia takwimu, matumizi ya benki kwa wananchi wa Tanzania mwaka 2009 ni 9% tu ya wananchi walikuwa wanatumia huduma za benki, lakini mwaka 2017 tayari walishakuwa 16.7%. Kwa hivyo tuseme kama aliongeza mara mbili zaidi Watanzania ambao walikuwa wanatumia mabenki.
Hata kwenye upande wa mawasiliano na hasa Huduma za fedha za mtandao, Tigo Pesa, M-Pesa na nyingine.
Nikimnukuu Mheshimiwa Rais Kikwete alisema Profesa Ndulu aligusa maisha ya watu wengi kwa aina tofauti. Kwenye kitabu cha Mheshimiwa Rais Mwinyi pia amesema Profesa Ndulu alitusaidia sana nchi hii. Mimi binafsi amenisaidia sana.
Benno aliwahi kuwa mjumbe wa jopo la ushauri wa uchumi wa Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa. Alikuwa mjumbe ambaye alikuwa anaaminika sana na kutegemewa sana. Mimi nakumbuka katika mazungumzo yangu ya karibu siku za mwisho mwisho hizo, ilikuwa wakati wa kikao cha tume hiyo ya ushauri ya Afrika Kusini kufanyika, Benno ilikuwa anamchukua muda mwingi sana wa maandalizi, lakini ushiriki wake ulikuwa unatumainiwa sana na Rais Cyril Ramaphosa na wenzake. Lakini pia alikuwa pia mshauri wa waziri mkuu wa Ethiopia katika masuala hayo ya uchumi. Lakini nakumbuka Benno akininong'oneza kabla mauti haujamfika, alikuwa akishaombwa pia na waziri mkuu wa zamani wa Sudani pia awe mshauri. Kwa hiyo huduma zake zilikuwa zinahitajika sana.
Lakini mwisho Ndulu alikuwa ni mtu ambaye anaangalia mbali, alikuwa ni mtu wa dira, alikuwa visionary leader, na alikuwa na sense nzuri sana ya kuonyesha direction gani inatakiwa kwenda. Kwa hiyo kwa maana hiyo alikuwa mshauri wa viongozi wengi kwa sababu ya uwezo wake wa kuangalia mbali na uwezo wake wa kuelewa uchumi na kuunganisha na matakwa ya kisiasa na ya kijamii. Alikuwa anafanya kazi nzuri sana kupata uelewa huo. Sio wachumi wengi wana uelewa wa uchumi, siasa na maendeleo ya jamii.
Tunamkosa Profesa Ndulu mwaka mmoja huu tokea tulipoachana naye, lakini juhudi zake nyingi, kazi zake nyingi sana alizotufanyia Watanzania, na kwa kiasi kikubwa sana hata baadhi ya wenzetu nje ya Tanzania, kwa kweli zitaendelea kuwanufaisha na zitaendelea kukumbukwa.
Kwa upande wa familia nawatakia kila la heri. Mungu azidi kuwapa nguvu, upendo na kuyaiga yale yote mema ambayo baba alikuwa anayafanya.
Profesa alikuwa ni mtu wa dini, mtu aliyemwamini Mungu. Familia iendelee kumtanguliza Mungu katika yote ambayo inayatenda, iendelee vile vile kumwenza Profesa Ndulu kwa yale mazuri yote ambayo aliyatenda au alitenda, alipenda ayatende. Waendelee kuwa na mshikamano, waendelee kuwa wamoja, na Mwenyezi Mungu naamini atakuwa pamoja nao.
Raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Raha ya milele uwape Bwana, na mwanga wa milele uangazie. Wapumzike kwa amani. Amina.